Wa siku wale watu watakuwa ni watazamaji wako. Sasa ukitengeneza content unakuwa na fan base kubwa, ndio utaangalia jinsi ya kumonetize hizo content zako kupitia hizo platform ambazo mimi nimezi mention pale. Lakini ya pili ni kuandika blog writer. Lakini vile kuna ghost writer. Ghost writer ni kwamba unaandaa nini maudhui kwa platform za watu wengine, kwa hiyo unakuwa kulipa commission. Lakini ya nne kuna Amazon FBA. Amazon FBA ni kwamba wewe unanunua vitu Amazon alafu unaviuza kwa bei ambayo unajipangia wewe. Kwa mfano unaweza kusema mimi nanunua hii iPhone 14, nikinunua hapa milioni 2, lakini nikiuza nikipeka pale vizuri mimi nitauza milioni 4. Ni bei yako, mradi kwamba wewe umepata mteja. Kwa Amazon inauza vitu bei cheap, lakini mwisho wa siku wewe utaviuza kutokana na jinsi ambavyo utategemea ile gharama ambayo unafanya. Lakini kingine unaweza kufanya ukawa online tutor. Kwa hiyo Concept Digital Hub sisi tutatengeneza watu ambao walikuwa ni online tutor, wakawa wanatoa elimu mbalimbali kuhusu teknolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunawalipa commission kutokana na jinsi ambavyo wana prefer zile elimu. Lakini ya saba kuna language translator. Unaweza kama unajua Kiingereza kwenda Kiswahili, Kiswahili kwenda Kiingereza, Kichina. Kwa kama mimi najua lugha tatu. Naweza nikawa najua Kirusi kidogo, najua Kiswahili kidogo, Kiingereza, Kiswahili. Kwa hapa any opportunity inaweza ikawa ni sehemu ambayo mimi nikapata biashara kama translator. Lakini kuna issue ya virtual assistants, kuna issue ya hashtag researcher, kuna email management, kuna sales consultants, kuna interior designer, kuna live car customer support, kuna personal finance coach, kuna fitness trainer. Naona watu wengi wanaenda gym na nini nini. Kwa hiyo lakini unaweza ni fitness trainer ukafanya online tu. Uko unawapa elimu na nini, na kama una gym yako una direct kwenye gym yako pale. Lakini kuna health and nutrition consultants, kuna video editor, kuna virtual event planner, kuna CV writing. Wengi mnamaliza hamjui kuandika CV, kwa kuna wataalamu ambao wanaweza anaandika CV tu anasambaza huko na wanapata fedha nyingi. Kuna job interview consultants, kuna watu wanaingia kwenye job interview hawajui, kwa hiyo waka yani kwa special kwa ajili ya kufanya job consultation, job interview consultation. Kuna business consultation, kuna Facebook ads, kutengeneza matangazo mitandao. Kuna mama au baba ambao wanafanya biashara mtandaoni hawajui hata kuset up matangazo. Kwa hiyo kazi yako kubwa una set up matangazo, unapata commission yako pale. Unaambia bwana, kama unataka matangazo ya dola 100, mimi nataka nilipe dola 10. Kwa sababu tu matangazo, wewe unapoteza kitu gani? Kwa hiyo ukapata wateja zako labda 1000, dola 10 mara 1000 ni shilingi ngapi umetengeneza? Lakini trust na consistency itakufanya kwamba uweze kufanya hizi biashara. So hizi biashara zote zinahitaji kuwa na trust na consistency. Biashara ambayo unasema mtandaoni, lazima utengeneze trust kwa wateja wako, lakini uwe na consistency ya kufanya vitu. Lakini kuna issue ya promotion na video campaigns, kuna podcast, kuna create and sell recipes, kuna virtual event manager, kuna easy shop, kuna web designer, kuna social media influencer, sell digital web arts, kuna sell low content books. Kwa hiyo unaweza kununua vitabu kwa bei ghali, alafu wewe unaviuza kwa unaweza unavinunua kwa bei nafuu, unaviuza kwa bei ghali. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapenda kusoma e-books na nini, lakini hawajui hizo sehemu. Kwa hiyo unatengeneza platform ambayo unanunua vitabu sehemu fulani na unaviuza sehemu nyingine. Lakini uka sell printable, alafu ukatengeneza template mbalimbali labda za graphics na nini na nini, unaziuza website. Kuna digital cards ndio kama hizi hapa. Kwa hiyo moja hii ni idea ambayo nilipata kupitia huu michongo 50 ya Digital Business Card. Kwa social media management, kuna run subscription services, kuna kusell on Amazon, lakini kuna online clothing shop, kuna freelancer writer, kuna easy shop consultants, kuna buy and sell websites, kuna voice over. Mtu ana matangazo yake lakini hajui voice over, kwa kuna sauti nzuri na unajua Kiingereza kizuri au Kiswahili kizuri, anakupa nafasi ya kufanya voice over online tu na ukawa unafanya hizo services bure. Kuna 3D printing, kuna lead generation business, kuna CEO consultants, kuna legal services, kuna marketing researcher, kuna software developer. Kwa hiyo zote ni services ambazo ni michongo nitaziadd kwenye ile presentation yangu kabla ya kuwatumia. Kwa hiyo ni michongo 50 ambayo ukiamua kuifanya utaweza kuifanya mwisho wa siku kufanikiwa. Asanteni sana.
Makofi mengi tafadhali.